Karibu katika somo letu la kwanza tunapojifunza katika kozi ya kutambua kusudi lako na namna ya kuliishi kwa mafanikio hapa duniani. Na somo letu la kwanza leo tunaangalia kwa nini ni muhimu kugundua kusudi lako na ni madhara gani unayapata kama hautalijua na utaendelea kuishi hapa duniani. Labda nianze kwa kusema kwamba moja ya kitu kitakusaidia sana unapojua kusudi lako ni kwamba utaanza kupata mwelekeo wa maisha yako. Watu wengi sana wanaamka asubuhi, wanaenda makazini, wanaenda kwenye biashara, wanaenda kwenye shughuli zao. Lakini haswa ukiwauliza unakwenda wapi, baada ya miaka 10 utakuwa wapi, unakusudia kupata jambo gani, watu wengi hawawezi kujibu swali hilo. Sasa unapoishi nje ya kusudi lako, unakuwa hauna tofauti na kiumbe kilichoumbwa kuishi mahali fulani, lakini kikakusudia kuishi sehemu nyingine. Nitakupa mfano mrahisi sana. Hebu fikiri samaki akitoka nje ya maji. Je, ukampeleka nchi kavu, unahitaji kumuua ili afe? Jibu ni hapana. Ukishamtoa nje ya maji ukamweka nchi kavu, atakufa mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekaa nje ya mazingira aliyoumbiwa kuyafanya. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu wanaishi nje ya mazingira ya makusudi ambayo wanayo. Kwa jambo la kwanza ambalo litakutokea kwenye maisha yako, utapokuwa unaishi nje ya kusudi lako, utakosa hamasa ya kile ambacho unakifanya. Hebu jaribu kujikagua leo katika kile unachokifanya, una hamasa kiasi gani? Unapoamka asubuhi, je, unakuwa na munkari wa kufanya kazi au unaona kama vile unalazimishwa? Taasisi ya Moyo wa Marekani walifanya utafiti wakati fulani, wakagundua watu wengi sana nchini Marekani wanakufa siku ya Jumatatu asubuhi saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Walipojaribu kuchunguza wakagundua ni kwa sababu watu wengi baada ya kufurahia maisha weekend ambao wanayapenda, kufurahia vitu ambavyo wanapenda kuvifanya, Jumatatu inabidi waende makazini katika kazi ambazo hawakuzitaka kuzifanya, kwenda kufanya vitu ambavyo hazikuwa ndoto zao kabisa. Na wewe leo ningependa nikukuulize swali moja. Hivi katika kitu unachokifanya unakifurahia kwa kiasi gani? Au wewe ni mmoja wa watu ambao wanajutia maisha yao ya sasa? Wako wengi wanafanya vitu ambavyo hawavipendi, lakini mazingira yamewalazimisha. Pengine ilikuwa ni kozi pekee ambayo umefaulu ili uweze kusomea. Pengine ilikuwa ni mazingira ya kutafuta kazi ukashindwa kabisa, ukapata kazi unayofanya sasa hivi. Lakini ambacho ningependa kukuhakikishia ni kwamba unapoishi nje ya kusudi lako, utakosa hali ya kuridhika na kufurahia maisha yako. Kwa hiyo katika somo hili ningependa ujiulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, je, ninachokifanya ndicho ambacho nilikuwa nakitamani siku zote kwenye maisha yangu kukifanya, au ningependa kufanya kitu kingine? Swali la pili, je, ninajihisi kufurahia katika maisha yangu au najihisi nimenyimwa kitu ambacho nataka kukifanya? Na swali la tatu, je, niko tayari kubadilisha ninachokifanya nikifanye kingine? Kama ukijiuliza maswali hayo na ukapata majibu, katika masomo yafuatayo nitakufundisha namna gani unaweza ukatoka hapo ulipo kwenda kule ambako unataka kufika. Asante sana na tuendelee kuwa pamoja.